Yeah, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, ile nyimbo iliyokuwa ikisubiriwa na mashabiki wengi imetoka. Kwangwaru video imetoka leo na imewekwa kupitia mtandao wa YouTube. Mchana Wasafi walikuwa wakitease kwamba wameirusha kupitia TV yao ya Wasafi TV, lakini jioni hii wakaamua waiweke kupitia mtandao wa kuangalia video YouTube. Sasa kwenye video hiyo imepata mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi, watu wengi wameitazama na watu wameifurahia kwa sababu audio kwanza ilikuwa ishatoka, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kuona video itakavyokuwa. Lakini sio kesi, kwenye video kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea, outfit kali, watu wengi wamecheza vizuri na kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo watu wamevispot. Kwanza watu wamegundua, watu wamependa sana jinsi ambavyo Wasafi nzima wameishambulia video hiyo, lakini pia watu wamependa ambavyo outfit zimevalika za Harmonize pamoja na Diamond, wamevaa wamependeza kwenye video na vitu kama hivyo. Lakini makosa pia ambayo watu wameyaona yalikuwepo pia. Ukitazama koti hilo la Harmonize limezua maswali pia kwamba kuhusiana na mafuvu. Kama unavyofahamu Wasafi huwa wanaulizwa sana kuhusiana na hivyo. Lakini pia ukimtazama Queen Darleen wakati wenzake wanacheza, yeye kwenye scene zake zote alizoonekana amekaa tu, yani kama hayupo kwenye video, na haieleweki kwamba alikuwa ndio pozi lake au aliamua tu kustay kwenye video hiyo hapo ya Kwangwaru. Yani ukitazama sehemu zote alizoonekana amekaa kama hayupo vile. Lakini pia kuna step ambazo Harmonize alikuwa anajaribu kuzicheza, inaonekana hakuwa amejiandaa nazo wala hakuwa anaziweza. Kama ni step hii hapa ambayo anacheza Wizkid kwenye nyimbo ya Loco, unaweza ukawa unaitazama step hii hapa ameicheza Wizkid kwenye nyimbo ya Loco ambayo ni ya Starboy. Lakini pia Harmonize mtazame alikuwa anajaribu kuicheza, lakini ukiplay video na unagundua kwamba Harmonize alikuwa anacheza style hiyo, lakini alikuwa hajawahi kuifanyia mazoezi, kwa hiyo ilikuwa kama inampa ugumu fulani hivi. Hapo nimeweka kwa slow motion ili uweze kutazama vizuri. Yes, lakini vitu vingine vimeenda poa kwenye video hiyo hapo, na imezidi kupendwa na kupewa likes na mashabiki wengi. Ndani ya muda mfupi imepata viewers wengi na inaendelea kutembea zaidi kwenye mtandao huu hapo wa Instagram na mitandao mingine. So ili kuweza kupata updates pamoja na info nyingi, tafadhali naomba subscribe channel hii, lakini pia usiache kushare video hii kwa marafiki ili uweze kutazama vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa town. Lakini pia usisahau kuna video nyingi ambazo zipo kwenye account hii hapa, zote unaruhusiwa kuzitazama kwa sababu zote ni kwa ajili yako. So endelea kutazama video zingine na ukiendelea kusubiri exclusive zinazofuata.